Zahanati nimeambiwa nguvu za wananchi zinafika 33. Ni fedha nyingi sana, manake hii inaonyesha kwamba ninyi mna hamu ya kupata hii huduma hapa kwenu. Kwa mimi kwa hilo nawapongeza na tunatambua na kuthamini mchango wenu kama wananchi. Lakini kwa hatua ambazo mmezifikia mpaka hapa tulipo. Mheshimiwa Diwani, hongereni sana. Hongereni sana. Na tumepitia, tumeona yako mapungufu kadhaa ambayo tumeyaona, lakini kwa maana ya ujenzi tumeona ujenzi ni hatua umefikia hatua nzuri, na kwa sababu mchoro ni wa siku nyingi, mchoro ni wa zamani, na gap tunaoiona hapa ni kwamba sasa kutokea pale tulikuwa tunakuja kuanza ile milioni 50 ambayo tunapata kutoka serikali kuu, kwa hiyo tulikuwa tuanze kuonea kutokea hapo, tuanze kutengeneza sasa mchoro sasa wenyewe wa uhalisia wa umaliziaji, ili tujue ni nini na nini na nini na nini ambacho kinakuwepo. Kwa hiyo kwa muktadha huo namuelekeza engineer afanye sasa huo mchoro, tuone huo mchoro kulingana na hili jengo lilivyo, kusudi iwe sehemu ya document za mradi. Lakini kwenye upande wa manunuzi, upande wa nini, matumizi ya fedha hatujakagua kwa sababu hakukuwa na faili. Miradi inayoendelea kule ni wasii sana, tukute faili za miradi ili tujue kama fedha zilizokuja zimetumika ndivyo au zimetumika sivyo, au tushauri kama kuna utaratibu fulani hivi umekiukwa ama umefanyaje, basi tushauri ili kusudi tuwe tunajiridhisha kabisa kwamba miradi ya fedha imekwenda vizuri. Lakini kwa hapa, kwa jinsi ambavyo nimesikia mkanganyiko wa ugawanyaji wa vyumba, chumba sijui ni nini hakieleweki, ninaelekeza mganga mkuu wa wilaya pamoja kushirikiana na RMO mkoa, mje hapa, mketi hapa, mpitie, muangalie usability kwenye hivi vyumba, mjue chumba kipi kitumike kwa ajili ya nini, chumba kipi kitumike kwa ajili ya nini. Hasa ili upande wa mama hapa naona bado pamekaa tenge hapajakaa sawa sawa. Sehemu ya kujifungulia, sehemu sijui ya mtoto, sijui sehemu ya nani, sehemu ya nani hapo. Hem, tupapange vizuri pakae sawa sawa. Kuna maeneo nani wataalamu wetu wameshauri pale, kuna sehemu chumba cha dawa. Alafu juu kuna kale ka kutobokea kwenda juu. Sasa mtu anaweza akashukia pale, akashukia kwenye dawa zetu akaondoka nazo. Sasa kasiwe pale basi katafute mahala pengine. Kwa na maeneo yote ambayo mnaona yamekaa vipi? Mmeshafanya tathmini ya kujua ili kumaliza mnahitaji gharama shilingi ngapi? Bado hamjafanya. Kwa sababu jengo hili limeshafikia asilimia kubwa sana kwa kukamilisha. Mfanye tathmini mjue ni gharama kiasi gani iliyobaki, na fedha hiyo ielekezwe kwenye yale mambo muhimu ambayo tutasaidia kuanza kutumika kwa hii zahanati. Kwa sababu uwekezaji mkubwa umefanyika wa wananchi, uwekezaji mkubwa umefanyika kwenye serikali kuu. Kwa hiyo hebu tufanye utathmini, halafu tunapokuendelea kule mbele tuje kwenda kuangalia kuona maeneo mengine ambayo tunaweza labda tufanye ushauri kitu gani kifanyike ili kusudi zahanati ifanye nini, ianze kutumika. Kwa sababu niambia imeanza 2003 ni zamani sana. Maana yake ni miaka ngapi? Kwa hiyo tunatakiwa tufanye jambo hapa ili kusudi huduma hii iweze kupatikana kwa haraka. Lakini maeneo yote ambayo yana changamoto, nimeona frame zina changamoto. Hebu engineer uketi hapo utazame uone nini mtafanya. Of course pamoja na user department. Mpitie hapo muone nini mnaweza kufanya, kwa sababu haiwezekani hatujaanza kutumia tayari mchwa ameshaanza nani kula na kumaliza. Sasa tukishaanza maana yake hatutaji kuwa na frame pale. Kwa hiyo mjitahidi sana mpitie muone na gani mtakavyo udhibiti au mchwa ili frame zetu zikae sawa sawa. Lakini umaliziaji sasa wenyewe tunapokwenda kumaliza, hebu tumalize vizuri. Tunajua tunatumia local fundis, tunafahamu mheshimiwa, lakini ukiangalia huku juu yani hapajateleza teleza vizuri kuonyesha kwamba tunamaliza vizuri, sasa kitu kinang'aa, kinapendeza. Otherwise mimi niwapongeze na mengine tutaendelea kushauriana kule ili kuhakikisha kwamba tunaanza kutoa huduma. Mimi wito wangu ni kwamba Mheshimiwa Diwani, hapa paanze kutoa huduma.
Asante.
Hilo ndilo wito wangu. Haiwezekani kwa muda wa miaka 20 watu wanasubiri huduma hapa na tayari fedha zimeshakuja. Kwa hiyo tuta check tu, tutashauriana na mkurugenzi nini tufanye ili kuhakikisha kwamba huduma zinaanza hapa. Kwa hiyo kwa sababu nimeshafika hapa, nitakuwa nafuatilia kwa karibu sana.
Karibu sana.
Nitafuatilia kwa karibu sana ili kuona mambo yote yanakwenda sawa sawa.
Karibu sana.
Chizumbi oye!
Nilikuwa naomba kwamba kwa sehemu ambayo imebakia mngetusaidia mtumalizie kwa kweli, ili tuwe tunapata huduma kiurahisi. Tunapata shida mno kwenye huduma za afya. Asante, nashukuru.
Tunashukuru sana. Mwingine kama lipo neno, karibu baba.
Mi kwa majina naitwa Ayubu Msongole, Jambo la msingi kwangu ni kuwashukuruni sana kufika kwenu hapa. Tunashukuru kwa yale mapungufu tuliyoyaona, tutayafanyia kazi, kwa sababu ni kweli hili jengo limefanyika, limejengwa mpaka hapa, nguvu za watu zimetumika.
Sana kwa mapokezi mazuri.